Somo letu ni namna ya kushughulika na uchawi unaoathiri nafasi. Kama vile ambavyo teknolojia inabadilika, even spiritual mechanism pia zinabadilika. Tunapozungumzia uchawi unaoathiri nafasi, position, mara nyingi focus yao ni kuharibu nafasi za watu. Ukiona wachawi wameua mtu na mkazika, mkabaki mna point finger, fulani fulani kahusika, jua wako kwenye season of celebration, wako kwenye majira ya mashangilio. Lakini wachawi, the main purpose yao, kazi yao kubwa is to killing the potential. Kazi yao kubwa ni kuua kipawa kilichomo ndani ya mtu. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila akigeukiapo hufanikiwa. Kwa nini Mungu aliweka ndani ya moyo mwanadamu kipawa? Mungu aliamua kuweka ujuzi ndani ya mwanadamu, na Mungu aliamua aweke ujuzi ndani ya moyo wa mwanadamu ili amtengenezee mwanadamu namna ya kuishi. Na hiki kipawa ndicho ambacho kinatambulisha nafasi ya mwanadamu. Nilipozaliwa, Mungu alichokiangalia na akakipa thamani kwenye kuzaliwa kwangu ni kazi iliyoko mbele yangu. Lakini hii kazi Mungu aliitanguliza kwanza kabla mimi sijazaliwa. Alipoitanguliza ya kwamba kupitia nafasi hii yamkini nitamtamkia mtu ambaye ni tasa atazaa. Kwa hiyo Mungu alichokiangalia yeye ni matokeo ya nafasi. Lakini ili nafasi iweze kufanya kazi, mtu anayekaa kwenye nafasi kuna kitu extra ambacho anakihitaji ambacho kitamtofautisha huyo mtu na mwingine. Ndio hicho tunachokiita kipawa. Kitu kinachowindwa kwenye maisha ya mtu. Don't forget this. Ni nafasi, I'm telling you. Ni nafasi ndio inawindwa. Na hakuna nafasi inayowindwa kwa ukubwa, kwa urefu, kwa mapana kama nafasi ya mtu kufanya kilicho sahihi kwa wakati sahihi na kwenye eneo sahihi. Vita ya nafasi ni kile kilichomo ndani ya mtu kutoka nje. Wachawi kazi yao ni kuhakikisha kilichomo ndani ya mtu kisitoke nje, na hata kikitoka nje muhusika asione matokeo sawasawa na ule mpango ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa huyo muhusika. Ndio maana kuna watu wanaofanya biashara wametoka nje, tunawa acknowledge ni wafanya biashara, lakini yale matokeo ambao wanaya experience, wanayaona hayana ukubwa huo. Kwa nini hayana ukubwa huo? Kwa sababu kazi kubwa ya adui anayeitwa Shetani kupitia wachawi ni kuhakikisha kilichomo ndani ya mtu, hata kama kitatoka nje, lakini kisitoke kwa kuleta matokeo. Na wengine wanaruhusiwa kuwa na matokeo, lakini matokeo ambayo si ya muda mrefu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya huyu shetani anayefanya kazi kupitia uchawi, amegawanyika kwenye magrupu yafuatayo. Kuna wale ambao tunawaita majenerali. Hawa majenerali hawaogopi, hata mchana wanaweza wakakuroga. Hawa ni majenerali. They hawa operate kwa kificho, wana operate waziwazi. And listen, napozungumza kwa habari ya mchawi nazungumzia mtu.
Ya mtu inayofanya kazi chini ya mfumo, na uchawi ni mfumo. Ndiyo maana unaweza ukawa toka umezaliwa kijijini kwenu na Mtumbo, au umezaliwa kijijini kwenu Marangu, au umezaliwa Mwanza, kuna uchawi unaokutesa. Alafu unashangaa unaenda kusoma, umetoka Mwanza unaenda kusoma chuo cha ualimu Kilwa, alafu unashangaa ukifika Kilwa bado kuna mauzauza unakutana nayo Kilwa. Kwa nini unakutana na mauzauza Kilwa na wewe umetokea wapi? Angalia, Mwanza ni upande mwingine wa bara. Angalia kati ya Mwanza na kusini, rinki iko wapi? Lakini kwa sababu ni mfumo, wana operate kwa signal, na wachawi si rahisi wakagombana kwa sababu ya mfumo, lakini wacha Mungu ni rahisi wakagombana. Angalia, ulikuwa unafanya kazi ofisi fulani, ukahama ukaenda ofisi nyingine. Unajiuliza, kwa nini vita niliyokuwa nayo kwenye ile ofisi, nimekuja kwenye hii ofisi, kwa nini bado na vita inayofanana? Ni mfumo. Unahama eneo la biashara sehemu fulani, unahamia eneo lingine, bado unakuta unateseka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mfumo. Na unapo address ili tabaka la giza la gizani linaloitwa hawa wachawi, ukitaka ufanikiwe ni lazima uaddress mfumo. Usipo address mfumo, maana yake utamaliza mchawi A, mfumo utakuletea mchawi C. Utamaliza mchawi C na utatoa sadaka ya shukrani kanisani, lakini bado mfumo utakuletea mchawi S. Sasa nimesema kuna grupu la kwanza katika mfumo wa kichawi, na ili grupu la kwanza wanaitwa mageneral. Hawa mageneral hawafanyi kazi kwa kificho. Hawa mageneral wanafanya kazi kwa uwazi. Kumbuka, kazi yao kubwa ni kuua kipawa kilichomo ndani ya mtu. Kwa hiyo kama kazi yao kubwa ni kuua kipawa kilichomo ndani ya mtu, ni lazima watahakikisha kilichopo ndani ya mtu akisurvive. Na kumbuka, wanapoua mtu wako kwenye mashangilio. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoua mtu wako kwenye mashangilio. Ndio maana hawa mageneral wanaweza wakampata mtu stroke, huyu mtu akaumwa, na kuna saa mnasema huyu anaondoka, huyu anaondoka, amalizi raundi, anazidiwa, anawekwa ICU, anatoka tena, lakini bado anaendelea. Lakini ikifika wakati ambao wako kwenye mashangilio, wako kwenye celebration season, huyo mtu hatateseka kuumwa tena, ni atalala, atamtamka, mtakuta hayupo, hayupo. Hawa mageneral wanafanya kazi wao wakati wa mapambazuko. Ayubu 24:14, Biblia inasema muuaji huamka asubuhi, uwaua maskini na wahitaji. Uwaua masikini na huyu muuaji wakati wa asubuhi, wakati wa mapambazuko, ndipo watapitisha kitu chenye uharibifu, kwa sababu majenerali lazima wanachokitafuta wao ni kushikilia mwangaza wa nafasi katika maisha ya mtu. Kwa maandiko anasema muuaji huyu, ule wakati wa asubuhi. Sasa mgeni ananiambia mtumishi, ngoja kesho saa 12 hivi nianze kuhangaika naye. Mapambazuko kiroho ndiko huzalisha vitu Ndipo huua vitu. Nenda kwa watu wote wanao operate katika witchcraft, kawatafute, watakuelezea. Ukawafuata, watakuelezea. Hata zile yai zinazopasuliwa njia panda, wanahakikisha wanapasua wakati wa mapambazuko. Nakumbuka kuna ibada moja nilisimama tu hapa nikiwa nafundisha, nikasema kuna watu wakiamkaga asubuhi kwenye nje ya nyumba zao wanakuta damu zipo. Na kumbuka alisimama mtu mmoja akasema yeye alipokuta tu ile damu, haikupitaga hata wiki, mvua ilinyesha, mafuriko yakaondoa nyumba yake. Lakini saini ya kwanza ambayo ilitangulia, waliachilia alama ya nini? Ya damu. Ile damu wakati namuombea, wakasema au mageneral, ni sisi mageneral tulimimina damu wakati wa mapambazuko, yeye akiwa amelala. Alafu ukiangalia maisha yako wewe, waga unasali kwenye neti. Yaani kabla hujalala unasali kwenye nini? Kwenye neti. Alafu kabla hujalala unapokuwa una address vita yako, una address paka wachawi. Ndio maana wachawi ukiona spiritual immunity zako ni ndogo, usiwaguse. Sikutishi. Niko kwenye deliverance muda mrefu na kitu ninachokipenda in my life. Bwana Yesu asifiwe. If you see your spiritual, tena nakwambia kwa Kiingereza, if you see your spiritual immunities, they are not enough to fight against them. Don't dare. Ukiona kinga yako, na kumbuka kinga yako ya kiroho inajengwa kwa moyo wa ibada. Kumbuka kinga yako ya kiroho inajengwa na moyo wa ibada. Na kitu kibaya ambacho kipo kwenye maisha yetu, waga tuna focus na ibada mara nyingi tukiwa kwenye wakati mgumu. Hatufanyi ibada kuwa sehemu ya maisha yetu. Ukifanya ibada kuwa sehemu ya maisha yetu, wakati wa rango la mapambazuko, shetani kupitia wachawi wakitaka kupitisha kitu chochote, ni lazima Roho Mtakatifu ataweka taarifa kwako. Akipitisha taarifa kwako, kuna namna tu, kuna namna tu. Si lazima aje kwambie amka sasa, wamekuvamia. Amka sasa, amka sasa. No, kuna hali hata ya ukiwa itakujia kwenye moyo wako. Kuna hali ya kujiona uko restless itakujia kwenye moyo wako. Na ukiamka wakati huo, ukimaliza, Mungu kupitia Roho Mtakatifu anaachilia amani kwenye moyo. Nimekuonesha kwenye andiko, wakati wa asubuhi hawa mageneral ndio waga wanapitisha vya kwao. Wakati mwingine nikimaliza maombi usiku narudi nyumbani, ndio naamua tunashusha vioo upate fresh air. Yaani ukipita kwenye mafremu ya maduka, Mungu wa mbinguni, yaani unakutana na vituko barabarani huko. Sasa jiuliza, yaani sema tu ni mchungaji. Najiuliza, kwenye haya maduka ndipo tunaamka tunapeleka hela zetu. Nachojiuliza, na wewe ujiulize leo. Ndio maana lazima uwe na macho ya ndani, ujue ni wapi upeleke hela yako. Unajua tunapozungumza hela ni wewe. Unajua hela inaunganishwa na moyo. Ndio maana Yesu akasema palipo na nini? Hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Kuna barabara moja naiweka kwenye reserve. Nilipita siku moja, narudi nyumbani, nikasema ili duka nauza masaa 24. Lakini moyo mwingine unasema punguza Spidi uone. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa spidi, nikaenda mbele, nikageuza, nikarudi upole pole. Nilichoona kinafanyika, moyo wangu ulihangaika sana. Alafu nikajiuliza, kuna mtu anayehenyeka, anapigika, anaamka anasema, na 100,000 yangu hii, wacha nikavae, nikanunue gauni langu la maana, au nikanunue shati langu la maana. Alafu mahali ambako anapeleka hela yake ni mahali ambako wakati wa mapambazuko wataalamu walikuwepo pale wakiinulia miungu mingine ibada. Siku moja nikapita mahali fulani, jamaa wanachimba, wengine wamejifunika madude meusi, wengine mekundu, wanachimba. Alafu nikashuhudia wanachinja na kile kichwa cha mbuzi wakakifukia pale. Because I was there to learn, na kwa kuwa najiamini nilisimamisha gari nikafungua bonnet ili nione kinachoendelea pale. And then nikajiuliza, we have how many Christian? Kuna Wakristo wangapi wanalalamika biashara ngumu, kazi haziendi, kazi haziendi, kazi haziendi, kazi haziendi. I'm telling you, hata kwenye maofisi kuna maofisi ambayo mageneral wanapeleka watu wao. Kumbuka, hauwezi kumtenga general na mganga. Na kumbuka, waganga wanatofautiana katika kazi zao. Achana na hawa wakunywa juice Dar es Salaam hapa. Kudea kuna giant, kuna magiant mpaka uwafikie. Unapandisha milima na milima huko walipo. Ndio maana nakwambia kadiri kwenye maisha unapotamkwa kwenye vinywa vya watu, kadiri watu wanavyoona mchango wako wote kwenye maisha ya watu wengine, ndivyo kiwango cha kushambuliwa kinaongezeka. Ndio maana hawa mageneral wanahakikisha wanakamata watu ambao wana vipawa na vimebeba nafasi, na waga wanahakikisha wakati wa asubuhi, wakati wa mwangaza wa siku. Listen, huu mwangaza wa siku unaweza ukawa ni katika mabadiliko ya msimu wa maisha ya mtu. Maisha ya mwanadamu yanaenda kwa msimu, na ni rahisi mwanadamu, ni rahisi mtu asitambue msimu wake wa mabadiliko, lakini ni rahisi hawa mageneral kugundua msimu wa mtu wa mabadiliko. Ndio maana kuna watu siku waliomaliza mtihani wao wa mwisho wa chuo kikuu ndipo walipofarakanishwa na nafasi zao. Sasa kwa kuwa mara nyingi tunapomaliza jambo tunakuwa na ile excitement, furaha, bashasha, hali ya kufurahia kumaliza jambo. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, mtu akitaka akupindulie meza ni lazima akimbilie katika wakati huo. Hawa wanamshikilia mtu wakati huo wa mwangaza. Ndio maana mtu ambaye karogwa kwenye starehe atokagi klabu paka majogoo ya wiki. Wanasemaga mziki unapigwa paka majogoo. Kumbuka, na hawa mageneral kazi yao ni kumaliza maskini. Angalia, maskini ni mtu ambaye anapambana kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana definition ya tajiri sio kuwa na gari moja au mbili. Huyo sio tajiri huyo, bali ana pesa za kubadilisha, si ndio? Ukija kwa wachumi, definition ya tajiri ni mtu ambaye anaweza akajikimu yeye without any scarcity, pasipo upungufu, na akaweza kuhudumia jamii yake na inayomzunguka na nyingine pasipo scarcity, pasipo upungufu. Huyo ndo tajiri. Hizi za kwenye familia tu, na ndugu yenu magari anabadilisha, itokea jambo mnampa nafasi, anatoa hiyo milioni, mnamhana kama vile ndio nani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila definition ya maskini ni mtu ambaye yuko kwenye stage za kutafuta ongezeko, na mhitaji ni mtu ambaye yupo katika hali ambaye ana press the demand ya kitu. Tuko mpaka hapo wapendwa? Haya. Umeelewa ama general? Muulize mwenzako, wewe wamekugusa hawajakugusa hao? Badilisha mawazo mwenzako, wamekugusa hawajakugusa? Discuss na mwenzako, wamekugusa hawajakugusa? Na wandugu, ninapofundisha hivi, ukirudi nyumbani usiende kuwashughulikia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia kuna mama mmoja alikuwa anapenda sana Mungu, na tukawa tunaomba naye. Nyumbani kwake kulikuwa kuna chumba kifunguliwi, na kila tukiomba mashambulizi yanatokea kwenye nini? Kwenye nini? Chumba. Mimi nikagoma kwenda kumwombea wapi? Sasa unajua na kipindiko sasa mikesha mikesha hii. Sema tumetoka mbali. Mwenzangu mmoja, na muhifadhi jina lake, mama akapiga simu akamwambia fulani, baba amesafiri kikazi na rais, kwa hiyo hata kuwepo wiki mbili. Wakaenda wakapiga maombi. Mama akasema tukavunja ule mlango. Kumbe check spiritual network, wakiwa wanavunja, baba akiwa njiani, rais akamwambia hiyo safari nimecancel kwa sababu sijui kuna nini na nini, turudi. Wanarudi, yule mzee aliwasikia bastora alimwambia, wewe mtumishi, nakufyatua kichwa. Rafiki yangu akaniambia, John, nikakukumbuka unaniambia no. Akasema nilitembea kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule rafiki yangu alikesha madhabahuni siku 4 akimlilia Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu hilo? Nikamwambia hapana. Mageneral siku zote they are aware. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia bahati yenu tu mlikuwa hamjafanikiwa kuingia humo ndani. Kumbe ile ni madhabahu yake. Na kuna kipindi anawapa familia nzima vacation, mpaka mlinzi anaenda vacation. Ye ana import wataalamu kutoka Malawi, wanakuja wanafanya mambo. Can you see the way people they are serious kuliko wewe ulivyo serious? Bwana Yesu asifiwe. Yote haya ni mambo ya shekeli, sema fedha. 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 Sasa maandiko yanasema tena, wakati wa usiku yu kama mwivi, si ndio eh? Hawa ni wale wanaofanya common witchcraft. Hawa ni wale wa wakati wa usiku. Ngoja nikuelezea wachawi wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ambao wanakuja wakati wa usiku kama wezi, hawa ni tunawaita wanafanya common witchcraft. Hawa wanafanya kwa kificho sana. Hawa wanafanya kwa kificho sana. Na mara nyingi hawa wanapenda kupitisha taarifa za udanganyifu kwa wale wanaowafanyia uchawi. Hawa wanaweza wakawepo hata kanisani. Wanaweza wakapewa vyeo mpaka kanisani. Hawa wanaweza wakapewa mpaka kuongoza vikundi vya maombi kanisani. Hawa siku zote wanakaa front line.
Hawa kwenye misiba wakishafanikisha kazi pamoja na majenero ndio wanaongozaga mapambio. Sasa nyinyi mnasema yani fulani anajua kujitoa kwenye kila msiba mpaka akazike kijijini anasindikiza. Sasa simaanishi wote wanaofanya hivyo wako kwenye hilo grupu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hawa common wanafanya kazi kwa kificho. Kama ni kazini, waga wanahakikisha wana moyo wa upendo kuliko wengine wote. Kama ni kwenye biashara, mko maframe pamoja, wanahakikisha wana moyo wa upendo. Asubuhi lazima wagonge pale, Beni umeamka salama, bibi familia nyumbani. Hawa wanavaa vazi la upendo, lakini behind vazi la upendo wanafanya kazi zao usiku. Wanapofanya kazi zao usiku, wanafanya kama mwivi. Bwana Yesu asifiwe. Nawachukia wachawi kwa sababu nikiwa sina maarifa kama haya walisababishia kidonda, na awamu hii nitaenda kuwashughulikia katika jina la Yesu. Kabisa kabisa. I hate them. I hate them big time. Nawachukia sana. Hawa wanaweza wakawa wanataka waingie kwenye mashangilio. Hawa majenerali wanaposema Disemba hii tunataka tufanye sherehe, tunataka tuangushe mtu mmoja kwenye familia fulani, lazima watatafuta kutumia hawa ambao tunawaita wako very common. Unashangaa una sosti yako out from nowhere anakwambia kuna gauni fulani niliona mahali nikaona nakufaa sana, kakutumia. Na wewe unachanganyikiwa kabisa, likafika gauni hata hujaliombea, unajitwika paa. Unavaa hilo gauni, kumbe ndio tayari lishakufyeka. Unashangaa tu viungo vyote vya mwili vinauma. Ghafla maumivu. Hospitali wanapima hawaoni ugonjwa. Ghafla haupo, haupo. Lakini hawa generals lazima walikuwa watumie hawa watu wao ambao tunawaita wanatumia common witchcraft. Na hawa wanaofanya common witchcraft wanakutana daily, wana vikao vyao kila siku, wanakutana daily, kidaily kila siku wanakutana. Maamuzi yao wanayoyafanya ni kila siku, kila siku, kila siku. Jiulize wewe, unakutana na Mungu wako mara ngapi? Ask yourself. Hallelujah. Our common nyakati za usiku wanakuja kufanya uharibifu. Ama general, ni wakati wa mwangaza wa lango la msimu wa maisha ya mtu, ndio anakuja kufanya uharibifu. Nimeombea mtu mimi ambaye ana degree 3 na hana kazi, hajawahi kupata kazi yenye mkataba, na alichokisomea ni very marketable in this country. Wakati namuombea, what happened? Ni siku anayomaliza degree yake ya kwanza. Nini kilitokea? Out from nowhere, shangazi yake alimtumia box la pen na penseli, akamwambia all the best, all the best. Na kwa kuwa shangazi yake ni well educated, ni literate person, akaamini kabisa shangazi yangu msomi kanitumia hizi kalamu, kweli nitaperform well, nitaperform well, nitaperform well. Aliperform mtihani yake ya mwisho, lakini kumbe zile kalamu ndo zilikuwa zina distract the outcome ya yeye kukaa chuo kikuu kwenye hiyo kozi ya miaka 5.
Nilikwambia hawa common wanapenda kutumia njia ya udanganyifu, deception. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Nuhu alipokuwa kwenye safina, alipomwachilia kunguru, kwa nini kunguru hakurudi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ulishawahi kujiuliza kwa nini njiwa alivyoenda alirudi na jani? Hawa common hawataruhusu kwenye maisha yako njiwa hakuletee jani, akuletee taarifa iliyo sahihi. Siku zote watahakikisha wanakubana kwenye taarifa. Na kumbuka, kuishi kwetu na damu ni kupo kwenye taarifa. Ndio maana kwenye maisha yetu ukiangalia, wanaofurahia taarifa mbaya kwa mwingine ni wengi kuliko wanaofurahia taarifa njema. Hivi unajua, ila Mungu ni mzuri. Kuna watu fulani walikuwa wananifyatua mahali fulani, wakapiga mahesabu mpaka kile kitu gharama nilotumia kununua, wakaweka mpaka ushuru. Sasa mmoja akala screenshot kumtumia mwenzake, si akakosea akanitumia mimi. Yeah. I love Jesus. Na mimi nikamwambia well good. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio dunia tulionayo. Unajua kuna mtu hata kama wewe unapaka uwanja wa 500, yeye as long as unang'aa, yeye anachokiangalia ni apitishe information iliyo mbaya kwenye maisha yako, ushindwe hata kupaka huo uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu yuko kazini na hatembei tena, miguu inauma, wameenda paka India, no solution. Kuna mtu alijua ofisini, siku nikilitaya atapewa huyu nafasi, na huyo mtu alibakisha mwaka mmoja na nusu alitaya. Huyu akija kukaa hapa, huyu kwa kuwa amenyoka hataweza kulinda maslahi yake. Ni afanyaje ili huyu asifae? Ni lazima amtengenezee ugonjwa. Kwa hiyo akasafiri akamletea viatu exact size yake, na yeye akavipenda viatu akavivaa. Ndipo uharibifu ulipopitia. Angalia, nyuma ya kile kiatu palikuwepo na udanganyifu. Udanganyifu upi? I love you, that's why nimekuletea hii zawadi. And you know, as far as you know, gift ni symbolic ya upendo, zawadi ni alama ya upendo. Alipopokea ile zawadi, na yeye akajua ninapendwa, kumbe sikupendi na kufyeka. That's why, wandugu, we have to love our families. Yaani kama una mume una mke, mpende huyo, kwa sababu huyu anamfyatua huyu pasipo kujua nyuma yake huyu anaitwa baba, nyuma yake huyu anaitwa mume, lakini nyuma yake kuna vijiji vinamtegemea. Wakati anaenda wakati namwombea, namweza tu kumwombea hivi, zimekuja wachungaji wa makanisa matatu kijijini kwao, ameyajenga yeye. Kijijini kwao ameyajenga yeye. Wamesikia naumwa karibia mwezi wa 7, wamekuja kumuona. Hawa common wanatumia mazingira ya udanganyifu. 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 Na huu udanganyifu kazi yake ni kuua kilichomo ndani ya mtu. Ndio maana usiumbishwe kwenye maisha na watu wanaokuhug kwa kukusalimia wakikwambia nakupenda.
Hata siku moja usiyumbishwe na maneno ya watu na kupenda. Akupendaye ni mmoja tu, ni Mungu aliye hai. Unajua duniani unaweza ukapendwa kwa sababu ni utaratibu wa kumpenda mtu. Do you know that? Do you know that? Do you know that? Hii dunia na mengi. Kuna mwambia mwanangu mmoja ana boyfriend, sio mume. Kwa hiyo siku alienda kutambulishwa, mama mkwe akamwambia, sisi wageni wakija kwetu tunawapa ziti mkaja eh? Si mnafahamu? Something like kikoi. Akamfunga nacho hapa. Akamfunga nacho hapa. Hapa kwenye tumbo. Kwa kuwa mume wake alikuwa ashakuwa king'ang'anizi, akaapa. Na yule mama anampenda sana mtoto wake wa kiume, the only beloved son, akalilizi. Lakini yule mwanangu amebeba uzao wa kikuhani. Do you get me well? Amebeba uzao wa kikuhani. Mama aliona, alidescend katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu mama ana operate kwenye tawi linaloitwa common witchcraft. Kwa hiyo wakaoana, wanatafuta mtoto hapatikani. Tafuta mtoto hapatikani. Amefunga, ameomba, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo siku hiyo namuombea, nikasikia tu ndani yangu niseme, wewe kiko kilichofungwa, iko kitambaa mithili ya nguo kilichofungwa kwenye tumbo na kikatike. Hapo ndiko zilikotokea sarakasi. Nani aliyepitisha? Ni mama. Kwa nini hataki uzao wa kikuhani? Witchcraft wako tayari kusacrifice. Mama yuko tayari akose kuitwa bibi kwa ajili ya kuprevent position yake ya kiti. How many times we as Christians we can stand kwa ajili ya Mungu wetu na kwa ajili ya kulinda heshima na nafasi ya Mungu. But them they can do that. Kumbuka, spirit hauwezi kuikwepa. Na hawa watu wote wawili nimekwambia generals nao wanatumia common witchcraft. Most of them, all of them wana report kwa aliyeshikilia mfumo. Na kumbuka, wachawi ili wamvamie mtu ni lazima wamtambue kwa jina. Na napozungumza kwa habari ya jina ni nafsi. Ni lazima watambue paka grupu yake ya damu ya huyo mtu.